Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Wallahi ma dhukira alhabibu lada almuhib illa wa adha waliha an-nashwana. Aina almuhibbuna alladhina alayhim badhlu an-nufusi ma'a an-nafa'i sihana la yasma'una bidhikri Taha al-Mustafa illa bihi inta'ashu wa adhhaba rana fahtajat al-arwahu tashtaqu al-liqa wa tahinnu tas'alu rabbaha ar-ridwana. Halu al-muhibbina kadha fasma' siyar al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Rabiul Awwal fi kulli nawahi alalam, katika pembe zote za kiulimwengu, wakawa watu wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea nuru hii ambao ni nuru ya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashariqul ardh wa magharibuha, mashariki ya ardhi na maghrib. Zamani unapoingia Rabiul Awwal, basi watu wote huwa wanashashia, huwa wanafurahika kwa sababu ya hidaya ambayo tumeletewa sisi kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, tufurahikieni, tumshashie Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Furaha yetu kwa Mtume Muhammad idumu. Maana farah bin nabi asa alaina yadum. Furaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam idumu katika nyoyo zetu. Idha lam nafrah bin nabi nafrah biman? Ikiwa hatuwezi kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumfurahikie nani? Tumfurahikie nani? Qila lilqa'qa'i al-awsi, aliulizwa huu Qaqa, qul lana shay'an, hebu tuambie kitu chochote, anil jannati, kuhusu pepo, ili tupate kuitamani pepo hiyo. Qaqa aulizwa, tuambie kitu chochote, qul lana shay'an, tuambie kitu chochote kuhusiana na pepo, ili na sisi tupate kuitamani pepo. Jawabu lake alilojibu akawaambia, fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndani yake peponi kuna nani? Rasulullah. Maadamu kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani hatoitaka pepo? Sallallahu alaihi wa ala alihi. Mimi sikuinuka kuzungumza. Zamani tunapohudhuriwa na mfano wa As-Sayyid Muhdhar, hakikatan mimi huwa hupenda sana kumsikiliza, hakikatan wa uhibbuhu, na nampenda lillahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu adumishe mahaba yetu. Tunapohudhuriwa na watu hawa hakuna kusafishwa njia. Ad-dinu min baiti hadha nalahu al-umamu, hakuna kusafishwa njia. Hawa ni vijukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini yatoka kwao. Kwa hivyo wanamfahamu zaidi na zaidi babu yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kuamka ni kufuata amri tu, kwamba na sisi tumetajwa haya, utaamka, na huwa ni vizuri kufuata na wewe uamke. Lakin ad-dinu min baiti hadha nalahu al-umamu.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.